Ya Bravos hapo.
Good game, nimefurahi sana performance kubwa, na mimi nimefurahishwa sana na performance ya Steven Desse Mukwala. Unajua watu wengi wanaangalia, wanamzungumzia Steven Desse Mukwala kwenye kufunga, lakini hata kocha wake amezungumza.
Wafurahishwa nini?
Ukiangalia namna ambavyo anatengeneza nafasi, timu inavyo flow, mikimbio yake nyuma ya walinzi, yani anatoa nafasi za wachezaji wengine kufanya vizuri zaidi au kufanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo kama striker of course kumpima kwa mabao, lakini kiufundi tactical ile tunasema amecheza mpira mzuri sana na nimemsikia kocha wake amemsifia. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na mimi nimefurahia sana performance yake, lakini kitu ambacho kimeni surprise kidogo ni upatikanaji wa mabao, kwa sababu kama Simba Sport eneo ambalo of course kama timu inashindwa kufika kwa wakati, ina maana kuna tatizo mahala.
Mlitegemea wafungwe nyingi.
Kwa hiyo nilitarajia performance kubwa zaidi ya hii ambayo imetokea. Na ukiangalia nafasi ambazo Simba ametengeneza, nafasi ambazo wamezipoteza, inaakisi kile kitu ambacho nilikuwa nategemea. Mabao mengi wamekosa leo. Kwa hiyo nadhani Simba wanapaswa kurekebisha zaidi kwenye eneo lao la ufungaji, lakini pia wanapaswa kuangalia namna ya kukusanya magoli mengi, kwa sababu unajua kwenye knockout stage kama hivi wanapopata nafasi ya kucheza na timu ya kawaida au la daraja la chini yako, unatakiwa kufanya performance ya kiwango chako cha juu zaidi.
Kwa
Kwa hiyo nadhani walistahili kupata bora kuliko walichopata.
Simba sio bora kama watu wanavyozungumza.
Simba ni bora, imepata matokeo, kwa sababu kama unapata matokeo unakosa nguvu kusema kwamba timu haina ubora.
Umeenjoy football?
Of course football imechezeka, mpira limetembea, na kama
Kama Mtanzania.
Mtanzania sasa nimefurahishwa na matokeo, wamewakilisha vizuri, goli la mama limepatikana. Kwa hiyo wajipange kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ndio mechi ya kwanza na bado wana safari ndefu zaidi kuhakikisha wanaenda kwenye robo finali. Kwa hiyo kama wataendelea na performance kama hii kupata matokeo, sina wasiwasi, robo finali Tanzania tuna nafasi.
Unaiona wapi Simba Sports Club mnyama kwenye michuano hii?
Of course ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa. Ukiangalia kwenye timu ambazo zipo kwenye shirikisho, ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa kulinganisha na timu zingine. Kuna timu kama Zamalek, Orlando of course, lakini ni timu ambayo inaweza kuchallenge kitu chochote. Kama watakuwa serious wanaweza kupata chochote. Kama Young Africans waliweza kufika kwenye nafasi za juu zaidi, tafsiri yake ni kwamba hizi timu zetu kubwa zinaweza kutufikisha mahali fulani. Kwa hiyo wana nafasi, ni wao kuchanga karata vizuri kwenye haya makundi, lakini pia kujipanga zaidi kwenye hatua ambazo zinafuatia.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Msiaji
Kamara ndio ninaposema golikipa kwenye trending zake kule, kocha wetu wa magolikipa huaga anamfungaga Kamara kitambaa, alafu usiku anadakaga vigololi gizani. Ndio trending ambazo anaenda kufanya vigololi usiku akiwa amefunga kitambaa hapa.
anadaka Kamara Spiderman
Man of the match kwenye mechi ya leo. Man of the match kwenye mechi ya leo. Kama lile goli tungeliruhusu Simba leo, kila shabiki wa Simba hapa angetoka sio na ili tabasamu dogo ambalo tumelipata, kila mtu angekuwa hapa, Mangungu atoke, leo fulani hatufai, fulani hatufai, lakini tunashukuru Mungu Kamara ameturudisha kwenye mchezo, tumeenda kuwin mechi ya leo.
Pin Pin.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema ndo man of the match Pin Pin Kamara, msije kumfananisha na vigolikipa vya maajabu hapa.
Ah,
Ndio golikipa ambaye hata kwenye NBC ndio golikipa ambaye nyavu zake hazijatikiswa mara nyingi. Kwa hiyo
dhidi ya golikipa bora mfululizo mara mbili Djigui Diarra.
golikipa gani huyo ndugu yangu? Ndugu yangu golikipa pazia lile. Watu magoli ya umu tu wanashangaa mpira umepita nyuma, magoli ya tobo.
Diarra pazuri
Kipa anazalilishwa ndugu yangu. Kipa anafungwa yani kila mechi sasa hivi hata tukicheza na timu ya Kinyerezi na ile timu ya magolikipa ambaye anaruhusu magoli tunaenda kumfunga JJR.
bana, shukrani sana huyo.
Asante.
Ya robo finali ni maeneo ambayo tumeyazoea mashabiki wa Simba kuenjoy.
Mbona wana
Hatua ya makundi kuelekea robo finali ni nyumbani kwetu, ambako hata umeme ukikatika kama chumbani kwako huwezi kujikwaa, unajua napita hapa naingia pale. Ndio Simba safari ya robo finali.
Wanasema leo hii chupu chupu
Ndio kama nilivyokuambia kwamba tekniki za mechi hizi za kuingia hatua ya makundi kwenda robo finali au ya kuhakikisha kwamba unafuzu vipi, Simba Sports mashabiki mioyo yetu inawajua.
tekniki.
Hatua Fadlu alipoingia tu aliambiwa Simba Sports hatua ya makundi swazi yetu tunaitafuta robo nusu finali kwenda finali. Hata hatua ya robo tushamaliza kutafuta robo. Sasa tunapotaka Simba Sports kufika nusu finali kwenda finali. Ndio maana hata Fadlu alipoingia tekniki zake kupata goli moja, ikawa naambia kina Zimbwe Junior ndio zetu tushamaliza mechi, tuangalie tunatoka vipi na ushindi. Pamoja mashabiki wa Simba wasojua techniques za mpira ilikuwa inalalamika, pale mtua. Football haiko vile, football ina cha zake. Wamheshimu mwalimu, waheshimu na wachezaji ambao walikuwa wanakifanya uwanjani kwamba wana haraka. Mchezaji kurusha mpira kwa golikipa anaweza kupiga kelele, ni football ina njia zake. Wao ni kazi yao kulipa kiingilio na kuja kupata matokeo yaliyo kwa mazuri. Hata ukipata goli moja na pointi 3.
Tulie nafsi zao, wasibabaike. Mwalimu wetu, mwalimu wa mbinu, tumepata goli moja, ambapo wachezaji tulieni, inatosha. Tumemaliza mechi, tumerelax. Kosa kosa kwenye michezo zipo, golini ukizingatia tuna goli bora sasa hivi barani Afrika. Musa Kamara hakuna sio mtambua. Kweli kanatuliza kama alivyomuona, kama barani Afrika ukizungumza goalkeeper watatu wenye watano, basi magolikipa wawili wako Simba Sports, wote wanashinda timu Guinea na Tanzania, wana ubora wa hali ya juu.
Barani Afrika. Barani Afrika.
Ndio kuwa na timu bora lazima una wachezaji bora.
Bwana striker refu kuliko goli leo amewakanga sana Chiefs.
Ya yeye mwenyewe anajua. Kwanza yeye mwenyewe anajua kwamba mashabiki wa Simba kuna kitu tunamdai, yaani ana deni kutoka kwa mashabiki wa Simba au ana deni na Watanzania wanaopenda Simba Sports.
Mnamdai.
Ndio maana kila muda movement zake anajitahidi ili mradi nyavu zichezwe, lakini mchezo wa mpira yale ndio matokeo yake. Kosa kosa nyingi watu wanakanga, tumekanga kweli Chiefs kutoka kwa Tesi Mkwala, na kweli yeye mwenyewe akienda kuangalia mechi baadaye ataona kweli bado sijatendea haki mashabiki wa Simba, lakini sisi bado tuko nyuma yake na tunaamini anaweza na mchezaji mzuri, vitu vidogo vidogo tu akibadilisha kwenye mikimbio yake uwanjani inaonekana iko sahihi.
Milioni nyingine za mama.
Tutazipata sana msimu huu kama alivyoongea team captain Simba Junior, tutamfilisi mama. Ndio hii ngoma kwanza bado inachemka, bado ngoma ndo kwanza hii yaiva, hii ngoma mpya
Taifilisi. Mtani ana milioni kama 100 huko mtaani.
bado kwa Simba Sports wakumbuka, hata wanapiga magoli matatu matatu manne. Sisi hizi hatua za makundi, yaani kuna muda tunampiga mtu nje na ndani. Kama sisi ni wakubwa kwa mashindano haya. Pamoja na watoto kuiga tunachokifanya Simba Sports hawataki. Jeuri inakuwa kubwa. Ukizingatia Simba tushawabeba kwenye mashindano haya. Tumesababisha mpaka timu za kufuzu ziwe nyingi, hatua za kushiriki, lakini bado hivi inakuwa jeuri. Hawakumbuki tulikotoka. Ndio kama mtoto vile ukishamlea akishakuwa anaanza kuleta ujeuri.
Sema.
Kwa hiyo mtoto akikunyea mavi kwenye mkono usiukate. Kubwa kumwangalia tu, mwanangu mimi nimekubeba sana, umenyenyea na kuvua nguo, maisha yanaendelea.
Msemaji alisema leo mnaliheshimisha taifa. Umeona heshima ya taifa ikirejea leo? Msiaje.
Kamara ndio ninaposema golikipa kwenye trending zake kule, kocha wetu wa magolikipa huaga anamfungaga Kamara kitambaa, alafu usiku anadakaga vigololi gizani. Ndio trending ambazo anaenda kufanya vigololi usiku akiwa amefunga kitambaa hapa.
Anadaka Kamara.
Man of the match kwenye mechi ya leo.
Tiger Man.
Man of the match kwenye mechi ya leo. Kama lile goli tungeliruhusu Simba leo, kila shabiki wa Simba hapa angetoka sio na ili tabasamu dogo ambalo tumelipata, kila mtu angekuwa hapa, Mangungu atoke, leo fulani hatufai, fulani hatufai, lakini tunashukuru Mungu Kamara ameturudisha kwenye mchezo, tumeenda kuwin mechi ya leo.
Pin pin.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema ndo man of the match Pin Kamara, msio kumfananisha na vigolikipa vya maajabu hapa. Ndio golikipa ambaye hata kwenye